Salama salama ya Rabbi salama, nitaposimama siku ya Kiyama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, karibu tena katika kipindi chetu Mwanamke na Ramadhani. Kipindi chetu hiki kinazungumza mambo mengi ambayo yatamsaidia mwanamke katika mwezi wake wa Ramadhani na hata katika miezi mingine, lakini haswa tunayaleta katika mwezi wa Ramadhani kutokana na utukufu wa mwezi huu, na ndio mahala pazuri pa mtu kuyachukulia mazoezi haya mambo na kuyafanya baadaye kuyazoea katika miezi mingine. Bado tunataja vitu ambavyo mwanamke akiwa katika mwezi wa Ramadhani anatakiwa avifanye. Si mwanamke tu, hata si kwa mwanamke, ila tu kwa upendeleo maalumu hiki kipindi tumekiita Mwanamke na Ramadhani, maana mwanamke ana umuhimu wake. Kwa hiyo katika mambo ambayo anatakiwa mwanamke ayafanye katika mwezi wa Ramadhani tumetaja baadhi yake huko nyuma, bado tunaendelea kuyataja mengine. Mwanamke anatakiwa awe vipi? La tadhunni bi anna dunya kamulat li ahadin. Tunaanzia pale tulipoishia. Usidhanie wewe mwanamke kwamba dunia imekamilika kwa yoyote yule, kwamba kuna mtu ambaye dunia kwake imekamilika. Watu wadanganya kwamba yule ana kila kitu. Mtu kweli ana kila kitu, lakini mchuzi wake hautiwi chumvi. Hivi mchuzi wa samaki usiokuwa na chumvi una ladha gani? Na chumvi ndiyo kiungo kizuri cha kwenye mboga. Yeye hali chumvi, ukimtilia chumvi tu umemmaliza. Huyu ni mtu ambaye unamwona anatembea na magari, anapanda mandege, akitaka kula chakula Dubai, asubuhi anakunywa chai Dubai, mchana anakula chakula cha mchana anakula Saudia, chakula cha usiku anakula London, anaweza, lakini ana tatizo hili. Hakuna aliyekamilika. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Falaisa ala dhahri al-ardi man hasala lahu kullu matlub. Usiwe na stress bure, usiwe na mawazo bure. Na ukiwa katika hali hii, basi utaishi vizuri sana, maana utakuwa ni mtu mwenye kukinai. Alqanaatu malu la yanfad, kukinai ni mali isiyokwisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alaikum bilqanaa, jilazimisheni kukinai. Fa inna alqanaata malu la yanfad, kukinai ni mali isiyokwisha. Alafu kule Mtume anamalizia anasema warudha bima qasama Allahu lak takun aghna nnas, ridhia kile alichokupa Allah, alichokugawia Allah, wewe utakuwa ni tajiri wa watu. Sio kila unachokiona cha mwenzio wakitaka, kile cha mwenzio na ameumbiwa mwenzio, amepewa mwenzio. Chako ni hiki ulichokuwa nacho, mkono wako ni wako, hata kama umeparalaizi. Pua yako ni yako, hata kama imekaa bambata bambata, hata kama ina makamasi. Ridhika na chako ulichopewa na Allah. Usipokuwa na roho hiyo, ndio unaweza ukaja ukawa mwizi, ukaja ukawa na hasadi, ukawa na tabia mbaya. Mungu amekupangia kula miogo isiyokuwa na nazi, kula miogo. Unakula unashiba na unaweka vitu tumboni ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo kuwa hivi. Hal kadhalika unatakiwa uweje? Kuni kanakhlati aliyat alhimma, kuwa kama vile mtende. Sitaki kutafsiri kwa kina sana nikakuchanganya, maana sisi tunatakiwa yassir wala tuasir. Kuwa kama vile mtende. Mtende haumuudhi mtu. Mtende unatende, haumuudhi mtu wala hauangushi matakataka pale chini. Idha rumiyat bilhijara alqat ratbaha, mtende ukipigwa mawe huwa waangusha tende, wala haumuudhi mtu, waangusha tende ukala tende. Kwa hiyo kuwa kama mtende. Kuna sehemu nyingine watu wanasema kuwa kama udi, udi wanukia, lakini ukiuchoma wazidi kunukia. Kwa hiyo ni hivyo. Hal samiti anna alhazana yuidu ma fat, kuwa hivi bwana. Ulishasikia mpendwa dada yangu, mama yangu, ulishasikia kwamba mtu akiwa na huzuni sana amekosa kitu, labda mwanawe labda anayempenda amefariki, au gari lake limeungua, au amepoteza pochi ya pesa. Ulishasikia kwamba mtu akihuzunika sana yuidu ma fat, hiyo huzuni yake itarudisha hicho kilichopita. Ni nani ambaye Gari lake liliungua, akahuzunika sana, akalia sana, alafu akaona ghafla gari limerudi. Nani? Ni nani ambaye alifiwa na mpenzi wake, awe ni mwanawe, awe ni mama yake, awe ni mumewe, awe ni mkewe, akalia sana, akahuzunika sana, alafu ile mtoto kwa kule kuhuzunika kwake sana na kulia sana akarudi? Uliyaona wapi hayo? Hakuna. La tahzan, usihuzunike, usihuzunike. Hayo yote nini? Ni maqadir. Fawidhi amraki ila Allah, rudisha jambo lako, mpe Mungu. Salim, salimi amraki ila Allah, mwachie Allah. Kuwa na subira. Dawa ya yote haya ni subira, ndugu yangu. Kwa hiyo hal samiti anna alhazana yuidu ma fat, ulishasikia kwamba huzuni inarudisha kitu ambacho kimekutoka? Wa anna alhamma yuslihu alkhata, na kwamba mawazo na stress na nini, mawazo, stress, sijui nini, kufikiri sana kutatengeneza jambo ambalo limeharibika, kutalitengeneza kosa. Hapana. Falimadha alhazan walham, kwa nini dadangu unakuwa na huzuni? Tumia mwezi wako wa Ramadhani, fanya adhkari, muombe Allah, fanya ibada, achana na hayo yaliyopita, yamepita, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Haya jifundishe ukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ukitoka ndani ya Ramadhani ushayazoea, wallahi utaishi maisha mazuri wewe. Utaikumbuka Africa TV, kweli nilikisikia hiki kipindi. Lakini ukijitia ufundi, kila linalokuja una mihemko mihemko, ndio mara wapata mapresha, wapata mastroke ya nini, unasababisha mwenyewe. Naam, mpendwa mtazamaji, dada yangu, mama yangu, la tantadhiri almihana walfitan bal intadhiri alamna wassalam walafiyata insha Allah. Fanya ibada zako, funga mwezi wako Ramadhani, mtaje Allah, muombe msamaha, usiwe na huzuni, usifikirie yaliyopita kukutia huzuni zaidi. Kwa sababu gani? Wewe usingojee hayo mabalaa. La tantadhiri almihan walhazan, usisubiri matatizo na huzuni na fitna, bali intadhiri alamna wassalam, bali ngoja amani na salama, walafiyata insha Allah, na afya njema apendapo Allah. Atfii nara alhiqdi, jambo jingine mpendwa dadangu, atfii nara alhiqdi, uzime moto wa hiqdi. Hiqdi ni roho ya korosho, chuki katika roho. Min sadrik biafwin am, uzime moto wa roho mbaya wa hikdi, mifundo katika moyo, toa kabisa katika kifua chako. Biafwin am, kwa kusamehe kila mtu msamehe. An kulli man asa, kwa kila jambo ambalo umekosewa wewe samehe, samehe. Man asaa laki minan nas, yoyote ambaye amekukosea wewe katika watu msamehe. Usipomsamehe utakuwa na madubasha bure, atakuumiza, utakuwa na utapata pressure. Wewe samehe, lakini ukisamehe roho nyeupe, ni kama vile ulikuwa na dude fulani kwenye roho, basi likapukusika lote likayayuka kama vile barafu. Haya ndio mambo unaotakiwa ujifunze katika mwezi wa Ramadhani, ili miezi mingine ukishazoea hivi mambo safi. Alghasla waludhua watib wasiwak, usisahau na vitu hivi. Kuoga, sio mwezi wa Ramadhani basi mtu sema Ramadhani ngumu, basi mtu ndio amekaa na nongo hata haogi. Wewe ukiona jua ni kali pia kiu sana, unaruhusiwa kuoga. Usiseme kwamba mtu akishafunga Ramadhani kuoga pia haogi. Hakuna hiyo babu. Oga, umechoka sana, oga, jimwagie maji upate nguvu. Wal udhu, tia udhu, watib, nukia. Sio mwezi wa Ramadhani watu hawanukii bwana. Yaani kama hawanukii watu wananuka mwezi wa Ramadhani. Mbona Ramadhani mtaka muipe ila? Kila kitu kiba. Utaona mwezi wa Ramadhani watu wengi wana hasira hasira, sura zimebadilika, hata majumbani busu zimepungua, sura mbaya mbaya, tabasamu hakuna. Hii sio Ramadhani bwana. Ramadhani raha. Mtume alikuwa anabusu wake zake mpaka mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tena uso ambao unapata busu ni uso ambao unatabasamu, lakini uso wa kununa nuna. Kwa hiyo Ramadhani bana sio watu wanune nune, haitakiwi. Tia manukato. Wanidham, adwiyatun najiha, na utaratibu mzuri. Haya ni mambo mazuri, ni dawa ambazo safi kabisa hizi. Utajikuta unafunga Ramadhani vizuri, mambo yako yanakuwa vizuri. Hizi ni adwiyatun najihatu likulli kadarin wa dhik, ni dawa safi kabisa kwa kila jambo la ovyo ovyo na dhik. Kwa hiyo unatakiwa mwanangu, dadangu, mamangu, katika mwezi wa Ramadhani uwe na mambo haya. Naam, kuni Kanahla, kuwa kama vile nyuki, kuwa kama vile nyuki. Takau ala zuhuri lfawaha wal aghsani ratiba, nyuki anatua kwenye maua yenye kunukia mazuri na matawi yaliyokuwa laini laini. Kuwa hivyo, sio wewe unatua kwenye sehemu za ovyo ovyo tu. Yani inatakiwa uwe unakwenda sehemu nzuri nzuri, sio vibaraza vya kusengenya, vibaraza vya ubuyu ubuyu. Hapana bwana, haitakiwi. Laisa indaka waqtu liktishafi uyubi nnas, huna muda wewe wa kuangalia aibu za watu. Tutazungumza zaidi haya katika kipindi kijacho. Leo tuishie hapa kutokana na muda. Wassalamu alaikum warahmatullahi.